Wanawake ni wepesi kuamini. Viumbe hawa nao ndio madhaifu yao. Ndio madhaifu yao. Wanatuamini mno. Yaani wakishaiona suruali wanajua tu huyu. Hawajui kwamba hata mshono wa suruali unaonyesha akili zetu zimegawanyika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa viumbe hawa, nisiye nikaishia tu kwenye utangulizi. Lakini anyway, msosi ni msosi tu. Wakikuletea status ikawa nzuri, kula shiba na wanaenda. Sasa kuna haja gani tena kusubiri chakula? Si kinachotakiwa ni kushiba. Kwa hiyo kwa sababu anaamini hakosei, hata akikosea anasema amekoseshwa. Ndio shida ya jirani yako. Ndio maana mama unapata tabu na mumeo, baba unapata tabu na mkeo. Ulikuwa hujui huyu kiumbe ana mapungufu gani. Lakini kuanzia leo hutapata pressure tena. Ukimwambia umekosea, hijakosea, unasema hey, nilishaambiwa, nilishaambiwa. Nilishaambiwa nyie viumbe hamkubali makosa. Nilishaambiwa na kusamehe hata bila kutubu. Unajua wale waliosoma udereva, kuna kipengele wanasema endesha na gari la mwenzako. Sisi Tanzania wanasema endesha magari matatu. Yaani la kwako, endesha na aliye mbele yako, endesha na aliye nyuma yako. Kwamba akishindwa kufunga breki yeye, funga la kwako kwa niaba ya gari lake. Akishindwa yeye kwenda vizuri, nenda wewe vizuri kwa kumwendesha yeye kupitia gari lako. Yaani endesha magari matatu ukiwa kwenye gari lako. Sasa yameongezeka na bodaboda ya nne, imeongezeka na bajaji za tano, wapita kwa miguu, ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha vitu vingi. Unajua tu kabisa yule ng'ombe hajafunga breki kwa kusubiri nipite, nafunga mimi kwa niaba ya ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha wewe gari la mwenzako kwa kutumia gari lako. Kwa maana ya kwamba kichwa chako ndicho ukiamini kwamba kina dereva mzuri. Saa nyingine endesha kichwa cha mke wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Yaani useme hapa mume wangu alitakiwa kuomba msamaha, amechelewa, naomba kwa niaba yake. Yaani mimi ndio naomba kutumia kichwa changu kwa makosa yake. Unamwambia mume wangu samahani, nafikiri mimi ndio nimekosea, ndio maana hapa tumevurugana, hatujaelewana. Nafuka mmegundua. Lakini baadaye ndo atagundua yeye ndo hakuwa na breki kwenye gari lake. Ndo utasikia lakini pale uliomba tu msamaha, lakini kwa kweli mimi ndio nimekosea. Unasema kama umeziona breki, jina la Bwana libarikiwe. Niliona za kwako zimefiatuka ndo nikafunga za kwangu. Kwa hiyo endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mkeo kwa kutumia kichwa chako. Kwa maana ya kwamba umeshajua huyu ni kiumbe mwenye matatizo, asiyejua kama kakosea siku zote nahisi amekoseshwa. La pili, madhaifu ya kiumbe huyu jirani yako. Wewe huna shida, nipungie mikono. Wewe huna shida, tusigombane bure. Haya yote nayo yasema ni kwa ajili ya nani? Jirani tu. Wewe huna shida, naomba tuondoke hapa tukiwa na amani, mimi na wewe hatujawahi kugombana, na kuambia matatizo ya jirani. Kwa hiyo usije ukaninyima nauli siku ya kuondoka. Bahati nzuri baba mchungaji kanikatia na tiketi ya kwenda na kurudi. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Hata yeye akisema sikupi, nasema ulishanipa, nitaenda kwa mguu mpaka airport. Ndio maana mimi ninapokwenda kuhubiri kokote, nayafahamu mahubiri yangu, huwa nakuwaga na nauli ya kwenda na kurudi, nawekaga kwa pocket. Kwa hiyo wanaponiita wengine nawaambiaga nitumie nauli, maana najua nikiwa kule huenda hawatanipa. Nitumie mapema tumalizane ya kwenda na kurudi, ili tutakapoanza kukanyaga, maana kuna wakati utakanyaga mpaka Wazee mpaka kwa watu. Unafikiri tena kutakuwa na kikao cha kujadili wakupe bahasha? Watakwambia pambana na hali yako, na mimi sina mashaka. Nahubiri bila mashaka. Hapa nina tiketi ya kwenda da. Kwa mwambie jirani yako, ndio maana kimjamaa kina jeuri. Kwa sababu kina tiketi tayari. Nilienda mahali wakasema huyu jeuri yake hatumpi nauli. Walifikiri tunaenda kichwa kichwa. Hizi DVD hizi nikiuza uza hapa nakuwa na kaakiba. Kwa hiyo nikienda mahali na kaakiba kangu. Wakasema mwacha aende na jeuri yake. Wakakuta navuta begi nasimamisha gari. Chop. Sasa linaondoka hata hatujalipa nauli. Wanafikiri nakuja kichwa kichwa. Injili zetu wengine tunazifahamu. Ni upanga ukatao kuwili. Kuanzia kwa mhubiri mpaka kwa wasikilizaji. Yaani ni injili haibakizi mtu. Ni gereda ambalo likishushwa jembe, kila mtu ulio mbele yangu ni koko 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 koko. Wewe mimi mzee wa kanisa koko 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 koko. Mimi mwimba kwaya koko koko koko. Maadamu hujakaa sawa sawa. Sasa wengine hapa wamechukia nilipozungumza na watoto, sasa unaona sasa, yani si bora endelee tu na madhara ya dhambi, si ndo haya madhara, ndo haya kwamba unazaa unaterekeza, ndio madhara. Sasa unataka madhara gani? Na mimi naomba hivi, usishike yote niliyofundisha, shika hili tu, katafute watoto wako. Hilo ndio shika hilo, mengine yote useme mhubiri huyu hovyo, sio wa viwango, hakustahili kuja utawala, bora angehubiri mchungaji wetu. Mengine yote futa, shika hili, katuletee watoto wetu, tunawahitaji Sunday school. Amen. Unajua sasa kasheshe iliyopo, kuna wamama hawawaamini waume zao. Hasa wanasema mchungaji, unapowatuma wakatafute, akiniletea kijiji nyumbani itakuwaje? Akiniletea watoto watano nitalea kweli? Mchungaji, umekuja kuvuruga familia za watu. Maana wengine mume wake hamwamini. Na wengine ndio wale baba mchungaji alisema juzi jana kwamba wengine ndio wale niliosema kwamba unaishi na mumeo kwa sababu humjui. Na mimi nakuombea uendelee kutokumjua ili muishi mpaka uzeeni. Kwa sababu siku utakapomjua mume wako, unasema mchungaji, mimi simjui namna gani? Tumezaa naye watoto. Unazaa na mtu usiyemjua. Humjui. Huyu unayemwita sweet honey unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui. Eti wewe baba, mke wako anakujua? Sema tu ukweli. Unavyomfahamu mke wako alivyo machachari. Hebu kama umekaa karibu na mama mmoja hivi, muangalie sura yake, aje ajue unavyoiona sura hiyo, ajue kwamba mume wake sio mwaminifu. Hebu niambie tu sura yake tu inaongeaje? Hujui. Ndio maana unasema huyu ndio my husband, huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my, huyu ndio my. Uendelee kuwa na mai mai huyo usiyemjua. We imagine napozungumza hapa awe na watoto watano, alafu akwambie mkifika nyumbani lile neno limenigusa. Kwa hiyo mi nataka nikamtafute nikawachukue. Nani? Usifunge milango. Usifunge milango usiku wa leo. Na simu iwe full charge. Kuna watu utaenda kuchukua kwamba wamezimia, tunahitaji gari. Kuna watu wataenda. Amen.
Ngapi wanasema na kesho nitakuja, nifanyeje sasa? Mchungaji kamleta, sina namna tena, na kesho nitakuja tu. Punga mkono kama kesho utakuja. Na umepunga, ole wako usifike. Kwa sababu hukupunga kwangu, ulipunga kwa nani? Sasa usipofika akushughulikie. Na Mungu si ni baba yako? Sasa baba akishughulikia mtoto wake, sisi anatuhusu nini? La pili, mwanadamu huyu ni kiumbe ambaye anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa. Sio yeye kuhudumia, yeye yupo ili kuhudumiwa. Ndio maana mwanadamu huyo jirani yako, achana na wewe, jirani yako, ndio maana amekaa mkao wa kuhudumiwa. Wiki ngapi zilizopita nilipigiwa simu na mtu mmoja. Anasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nitakuombea mtoto wangu. Akasema tena mambo yangu ni mazito, usiombe maombi ya kawaida, naomba ufunge ikiwezekana kuanzia siku 3 ukiniombea. Yaani mimi ndio nifunge siku 3, yeye aendelee kula sime, aendelee kula ugali, yeye hayamuhusu, mimi ndio nimhudumie kwa kufunga. Hawa ndio viumbe. Nikamwambia mwanangu, sasa nifunge mimi na wewe? Akasema mchungaji, sisi vya kufunga tutaviweza. Nyie ndio kazi mlioitiwa. Yaani mimi ndio nimeitiwa kufunga, nimuombee yeye, wala anataka kuhudumiwa. Na ndio maana kwa mtazamo huo huo ndio wanaotumia siku hizi wahubiri wanaotafuta fedha za haraka haraka. Kwa sababu wanajua wewe kuomba hutaki, wewe kila kitu hutaki, kwa hiyo wakakutafutia njia ya mkato. Kwa hiyo hamna haja ya kuomba, nunua maji ya upako. Kwa hiyo mtu akitaka kulala anachukua tu maji, anaenda kulala. Yaani maji yaombe kwa ajili yake, anataka safari, anapulizia gari, anaenda, anataka kufanya, yani anatafuta vitu vya mkato mkato. Kama shetani ni shemeji yako, tegemea hayo maji uone kama yatakutoa. Yaani mhubiri mwenyewe anayeuza maji anaomba na kufunga, anaomba usiku na mchana. Kama maji yanamsaidia, kwani Yesu tumie maji? Tumia akili. Yaani mtu anakuuzia picha yake, anasema ukikaa na picha yangu hakuna mapepo, hakuna nini. Yeye akienda kuoa kulala anasema Baba, nafunga nguvu za giza, navunja roho za wachawi, na wakati sura yake iko pale. Hasa kama sura yake inafukuza mapepo, kwani anaomba? Yaani yeye mwenyewe anaomba, wewe ukakae na picha yake, acha ushamba. Yaani wako watu ni mazezeta, wako watu ni mazuzu, wako watu yani akili sijui hazina akili. Kuna watu wengine tukiwahubiria injili ya kistaarabu hamwezi kupona. Sisi kule kwetu kuna imani wanasema mtu akichukuliwa, kwetu tunasema msukule. Yani kuna wale watu ambao anachukuliwa anaenda kufanya kazi mahali. Mna kusikia story hizo? Kichawi chawi hivi, mnabaki na jitu halieleweki, kumbe nafsi yake iko mahali inabeba magunia, inalima, inauza duka, ina linakuwepo tu linatoa maudenda maudenda, kila kitu kina. Sasa wanasema anapochukuliwa kabla hawajaenda naye mbali, ukigundua kwamba huyu jamani kama anachukuliwa huyu, unamzaba kofi la kufa mtu, kofi zuri mpaka mate yanarukia kule, piga kofi pa! Ukiona bado halijashikia pa! Ndio unajua, ha? Sasa ulikuwa unaenda wapi? Sijui, sijui. Anazinduliwa na kofi. Kuna watu wanataka injili za makofi. Yaani unamzindua na kofi mpaka anazinduka, akili yake inapata akili. Kama alikuwa anatapeliwa, aache kutapeliwa katika jina la Yesu. Tukihubiri namna hii, watu wengi wanasema hawa wahubiri wa shamba.